Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili, leo nakuletea kitabu hichi. Hichi kitabu ni kitabu kizuri sana, kitabu ambacho kimekusanya mambo mengi sana mazuri, na kitabu ambacho ndanimo kuna aya za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sura tofauti tofauti. Kitabu hichi unachokiona hapa, humu ndani kuna surati Yasin, humu ndani kuna surati Al-Waqi'a, humu ndani kuna surati Al-Kahfi, humu ndani kuna surati Yasin nimetaja, lakini humu ndani kuna surati Al-Mudaththir, humu ndani kuna sura nyingi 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 sana ambazo zimewekwa katika hichi kitabu. Na sura hizi huwa watu wengine hutumia sana katika hali ya kujifungua majambo yao kwa kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengine hutumia sura hizi katika hali ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutumia nia tofauti tofauti ambazo wanaziweka kama za ulinzi, kama nia kwa ajili ya uzazi, kama nia kwa ajili ya kinga, kama nia kwa ajili ya kufungua, kama nia kwa ajili ya kufanya jambo lolote lile, basi wanamtawakal Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua zao hizo na nia zao ziweka kupitia hizi dua ambazo zimewekwa humu au hizi sura ambazo zipo katika hichi kitabu. Na kwangu mimi nikizungumzia asili ya kitabu hichi, kwa maana nimekipata wapi? Alhamdulillah, nina mjomba wangu mmoja ambaye alikuwa ni shekhe katika zama zake, na huko alipo sasa hivi Allah muhifadhi, kwa sababu ameshafariki. Ila huyu mjomba wangu kwenye kabati lake kulikuwa na vitabu vingi sana, vitabu vingi mno, vitabu vingi mno. Ni mtu ambaye wakilwa huyu Matumbi wakina Mbonde na jomba zangu hao. Kwa hiyo nilifika nyumbani kwake siku moja, akanionyesha vitabu, na hata vitabu nilivyochukua miongoni mwamo ni hichi. Hivi vilikuwa kama vitano vinne hivi, vipo vilikuwa vingi sana vya aina hii moja. Lakini katika vitabu hivyo kuna vitabu vingine, subhanallah, huenda sivioneshe. Ni vitabu ambavyo ndanimo kuna michoro ya ajabu sana. Tena hata yeye nakumbuka alisha kuniambia, mwanangu, vitabu hivi kama unahisi hutaki kuvitumia basi vifukie au vichome moto au vifukie. Kwa maana ni vitabu ambavyo vina michoro ya ajabu mno. Tunaposema michoro ya ajabu, kuna mchoro wa mwanadamu lakini kanakishiwa na maneno mengi, kuna michoro ya wadudu, kuna nge, kuna ngamia, kuna punda, kuna simba, michoro mingi sana na matarasimu mengi sana yamewekwa kwenye hicho kitabu. Na kikubwa, kitabu ni kikubwa, yani kama safu kubwa unavyoiona ile ni inashabihiana na hivyo, ni vikubwa hivyo vitabu, na sio kimoja sio viwili. Tumeona vizuri eh? Lakini katika mfumo wa hivyo vitabu ukiviangalia vizuri, vinakuwa ni vitabu ambavyo sio katika asili ya Uislamu, ni vitabu ambavyo vinaonekana vipo katika asili ya uchawi, na ndio maana nasema sitoweza kuviweka wazi kwa sababu maalum. Majina yake nayafahamu, lakini sitojaribu kuviweka wazi kwa sababu nishafuatwa na watu wengi sana wanataka niwaoneshe vitabu vyangu ninavyotumia, lakini nimekuja hapa kuonesha tu hichi ni miongoni mwa vitabu ambavyo kama hizi sura utakuwa nakaa chini kila siku nazisoma, basi maana yake ni kwamba itakusaidia kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka kufungua majambo yako, tumia hizi sura, surati Yasin, surati Rahman, surati Ra'd, surati Al-Waqi'a, surati Kahfi, ukawa nakaa chini unazisoma kila siku, insha Allah, katia nia zako Allah atakufungulia. Kwa hichi ni kitabu kidogo tu ambacho nimekionesha hapo, nadhani wengi katika watu wanakijua. Na kitabu hichi ndani humu kuna dua zingine nyingi sana, mpaka tarakini ipo humu ndani, kwa wale ambao wenye kupendelea masuala ya tarakini pale wanapomzika maiti wao. Kwa hiyo ipo humu ndani, la ilaha illallah zipo nyingi kweli kweli, hizo dua zimewekwa humu. Kwa hiyo tafuteni hichi kitabu msome, ila kabla hujasoma tafuta shekhe akufundishe, kwa maana hii dua kwa ajili ya kitu fulani, hii dua inamaanisha hivi hivi hivi, ili upate mwongozo. Ukisomesha kitabu bila kujua maana yake, inaweza kupelekea ukaelekea katika shirki, ukajikuta unamuomba shetani badala ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Asante.